Kama utakuwa umetembelea Insta story ya kwake msanii Quick Rocka, ambaye pia sasa hivi pia amekuwa akiingia kwenye uigizaji, anafanya tamthilia na vitu mbalimbali, ameposti na kuonesha namna ambavyo anamisi mwanamke ambaye kama wameachana hivyo wamegombana. Quick Rocka kupitia kwenye Insta story ameposti akaandika kwamba kusema kweli nakumisi. Alafu akaposti posti nyingine akasema mapenzi, akaweka emoji ya kusikitika na anatoa machozi analia. Akaposti tena akasema Princess wa Bamkwe utaniua. Alafu akaweka emoji ya kulia. Sasa sisi tunataka tufahamu ya kwamba ni mapenzi tu yanamuumiza hivi sasa kwenye maisha yake, ama ni wimbo ameandikia watu, ama imekaaje. Muda huu hapa kwenye line ya simu tuko na Quick Rocka ambaye anatufafanulia zaidi kuhusiana na hii issue. Ni nani huyu anayemtesa?
Na miss sana.
Ni nani huyu?
Princess wa baba mkwe anamsumbua.
Ni mtu maarufu ama ni mdada tu wa kawaida?
Amna, mimi sinajua na watu maarufu kushoto kulia. Dada tu wa kawaida.
Ndio. Imekuwaje? Tatizo ni nini? Ni yeye mmeachana ama kuna vitu anavifanya ambavyo hupendi?
Ni kupishana tu. Kwa hiyo tunajaribu kuweka vitu sawa, kublokiwa kila sehemu, no access. Unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatuma message kwa style hii na vitu kusata kama hivi, ikienda hewani akisikia huenda akafanya test kidogo.
Okay. Na ni ulimkosea ndo maana amefanya hivyo?
Design.
Alikufumania au?
Sio fumanizi, ni makosa tu ya kawaida ya kibinadamu ya wanaume na vitu kama hivyo.
Quick Rocka ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wamekuwa wakisifiwa ama kupendwa na watoto wengi wa kike. Nakumbuka hata kwenye baadhi ya mahusiano ambayo walikuwa nayo, stories zilikuwa zikidai kwamba wao walikuwa wamependa sana ila wewe ndo kama haukuwa serious. Ni jambo ambalo ni kweli unalalamikiwa kwenye mahusiano kwa sababu unapendwa na watoto wengi wa kike na kufanya usiwe serious.
Hamna, unajua ujue bana, mapenzi yalivyo. Unaweza kuwa na mwenzako anakupenda, anafanya nini, anakuonyesha kila kitu, lakini kuna ile yani unakuwa hauna imani ile 100%, maana wapo wengi wanazingua, wengine hujui anakupendea nini, mwingine hajakufahamu wewe vizuri, anafahamu Quick Rocka, hajakujua wewe kama wewe, unajua. Kwa hiyo ni katika harakati zile za kusomana na nini, time inaenda, mwingine anaona nini. Mara nyingine inatokea unajua kwamba mtu fulani ulikuwa unamuelewa baada ya kuachana au baada ya kuzinguana, ndo unaona hey, kumbe mchongo ulikuwa serious. Ndo kama haya sasa yalionikuta.
Kwa huyo ambaye amesha kublock, umefanya jitihada zote za kumrudisha?
Ndo nipo kwenye jitihada hapa ninavyoongea na wewe, ni moja ya jitihada pia, akisikia huenda akifanya wepesi, nishasema.
Na ni mwanamke
Naweza nikawa naongea kawaida, lakini unajua.
Ndio. Da, pole sana. Ni mwanamke wa namna gani alikuwa kiasi kwamba unammiss, unaona kwamba da unamhitaji kwenye maisha yako?
Understanding and caring.
Nice. Na unatamani awe ndo mwanamke wako kabisa, kwamba ni Mrs. Quick Rocka wa ndoa na watoto?
Huko sijafika bado, lakini katika ujana ile, katika kuangaliana 1 2 1 2, ananitosheleza. Na pale nilipokuwa kama nimeteleza hivi, ni muhimu kusameheana na kuelewana na kujua tunaanza vipi na kusogea tena, unajua.
Yeah.
Yeah. Kikubwa ndo hicho, yani kwamba
Ungependa tumfahamu? Ungependa tumfahamu jina ili tukusaidie kumuombea msamaha, kukuombea msamaha hapa?
Hapendi umaarufu, hapendi kujulikana, hapendi chochote, yani hata kwenyewe ni basi tunafanya hivi, ila kama akina nili hapendi kabisa masuala ya publicity na nini.
Umemuita ni princess wa mzee wake, na maana anaonekana mtoto fulani wa kishua hivi, babake mfalme fulani hivi.
Hamna, sisi wazazi, hata wewe mwenyewe mtoto wako unamuitaga princess, hapo ndo mnapowaburuzaga wanakuja kutuburuza huku ukubwani.
Kwa ile madeko ya nyumbani anafanya, mi baba akashanipa vyeo.
Kwa hiyo huko ukija ukishusha vyeo tu unaonekana huko chini ya kiwango, inabidi upande kwenye uprincess kule aliwaambiwa na baba yake, basi tafrani.
Ikitokea kakusamee unamwahidi nini?
Ahadi sitakuwa na ahadi kubwa sana, lakini nitacheza kwa step, yani nitakuwa mwangalifu na mwangalifu zaidi, yani vitu vidogo vidogo nitakuwa na consider sana na vitu kaa hizo, yani not to repeat the things I did au pale nilipomkwaza before.
Nice. Na ikitokea haja kusamee pia utafanya maamuzi gani?
Yeah.
Uta move on?
Hapo ni njia ni moja tu, ni kwenda mbele. Hamnaga kurudi nyuma. Yaani unasikilizia, ukiona imeshindikana basi tunaelekea mbele, nenda huko mbele hapo mengine, lakini nisingependa kwenda mbele wakati yeye yuko, naweza kaenda naye
Okay. Hivyo ushikaji wako na Kajala ukoje lakini mko sawa fresh nini?
mbele. Mwanangu.
Okay, hamna vitu vingine vyovyote ambavyo vimewahi kuendelea tena?
Hapana, ni dadangu leo tunaheshimiana sana.
Uliwahi kuwa ni mshauri kwenye issue yoyote ya kwake ya mahusiano?
Sijawahi. Mimi mwenyewe kwangu ananichapa, nimshauri nani?
Hujawahi kutamani yeye akusaidie kwenye kama hili vya kushauri ama ingilie kati?
Aingilie kati ya kwake wenyewe anamchapa, nishauri mimi tena?
Bana Raka, hongera pia, umekuwa ni jamaa fulani unafanya vizuri sana kwenye tamthilia Jua Kali.
Asante sana, nashukuru sana kaka Fule anafanya vizuri huko. Shout out to Lamata Village, Lamata na watu wote ambao wanafanya nao kazi hiyo kazi.
Big shout out sana kwao. Bana, mimi nikushukuru, hii hapa inaenda Amplifier leo, ila tutatamani tukae tupige mastori zaidi kwa ajili ya watu mfahamu Kaka Fule na Quick Racka.
Haina noma, anytime mwanangu.
Asante mnyamwezi wangu.
Bless.